Watoto wengi walionyanyaswa wana mgogoro na familia zao, wana mgogoro na wazazi wao, na hawajisikii salama kwenye setting ya nyumba zao. Na kwa sababu hawajisikii salama, wanaanza kuwa na kiu kubwa ya kukua, kuongezeka, kufanikiwa ili watoke nyumbani. Sio kwa ajili ya kukua, kuwa salama huko nje, no, anatamani akue, aondoke ili asiendelee kunyanyaswa. Kwa hivyo watoto ambao wamenyanyaswa mara nyingi saikolojia yao inaanza kuwafanya wanakaa under pressure, tension, stress, na wanaanza ile mambo ya natamani niwe mkubwa niwe na maisha yangu, natamani niwe mkubwa niwe na pesa zangu, natamani nisome nifanikiwe ili niwe na nini. Sasa hiyo kutamani kuwa kabla ya wakati ndio ile unakutana na mtu ambaye sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, ana pesa zake, ukimgusa kidogo analipuka. Umemkaripia tu kidogo anasema we, nilikaripiwa nikiwa mdogo nyumbani, sina hela, na leo hii nina hela zangu, unikaripie we. Unajiuliza, hivi huu ugomvi wote ni kwa sababu nimemkaripia mara moja? Kumbe mwenzako ana vidonda vyake vya huko alijiapiza, nikiwa mkubwa mtu hatonikaripia. Mwenzako mdada unakutana naye alishajiapiza, mimi nikiwa mkubwa siwezi kunyanyaswa kama mama yangu, siwezi kuteseka kama mama yangu. Umekutana naye mna miaka 25 na nusu, mwenzako amekaa mguu sawa hapo, anakuangalia tu. Mpo kwenye mahusiano mnadhani umepata mke, kumbe mwenzako yupo mguu sawa anakucheki. Ukiinua tu sauti, anaona baba alianza hivi, baba alianzaga hivi hivi. Anakuwa anaishi akiwa anatarajia tukio wakati wowote. Wako wanawake wameshuhudia baba yake akimpiga matukio mama yake, alikuwa na wanawake mpaka mtaa mzima unaelewa. Kichwa chake kinasema hakika mimi nikiwa mtu mzima mme wangu kitaeleweka. Alishajiapiza hivyo tangu akiwa na miaka 8. Ana miaka 25 sasa hivi, amekaa kimtego mtego. Akipiga tu simu mara moja iko bize, mara ya pili iko bize, tayari kashaanza tabia za baba. Tayari hizi ananichiti. Na hata kama umchiti, kuna namna anakuangalia so, samahani jamaa, huu mwaka wa 3 ukweli unichiti au kuna namna? Kwa sababu saikolojia yake kuhusu mahusiano na ndoa ilishaharibika. Kifupi ni kwamba ndoa yake huyu dada ilishavunjika tangu akiwa na miaka 7.5. Si kama mnaelewa hiyo. Kuna watu ndoa zao, ukiona ndoa inavunjika, ilivunjikaga utotoni. Na some of you here, ndoa za watoto wenu zishavunjika. Wadogo kabisa, wapo darasa la 3C na ndoa yake ishavunjika. Kwa sababu akikuangalia wewe na baba watoto mnavyoishi, anaona kama ndoa ndio hivi, hatutoboi. Kwa hiyo kuna watu anaingia kwenye ndoa wakati kiukweli kichwa chake kinamwambia natokaje hapa kwenye hii ndoa? Halo? Kwa sababu kwake yeye ndoa sio sehemu salama. Haoni huo usalama. Na alichapachukia nyumbani. Na alikuwa anatamani aondoke. Kwa nini? Baba simba, mama simba. Somewhere in your Bible maandiko yanasema wazazi msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Kuna cases tunazo za kisaikolojia. Binti anakuambia mwaka wa 10 sasa hivi nini, sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Mimi naangalia tu social media huko, watu wanasema wanaulizishwa, watu mimi sijawahi kujua. Ukikaa naye chini, kumbe alibakwa. Kwa kinachomjia kichwani mwake every time anapokuwa kwenye hiyo scenario, anakumbuka kitendo cha kufanyaje? Kubakwa. Ameanza kulichukia hilo tendo mapema kabisa. Kwa sababu gani? Alinyanyaswa kingono. Kuna watu wanachukia kazi kwa sababu walifanyishwa kazi mpaka akajiapiza, nikiwa na maisha yangu nitakuwa na wadada wa kazi hao.
Alifanyishwa kazi mpaka akasema inatosha, maisha yangu mimi nitaajiri watu. Na ndio ameajiriwa. Unashangaa tu, yani akipewa kazi kuna namna ananuna, kuna namna anakasirika. Kuajiriwa kaajiriwa kwa hiari yake, mshahara anapokea, kazi hataki kupewa. Nini kilitokea? Alipewa kazi mpaka akachukia kazi. Anajifungia tu chumbani anachati, sitaki kazi. Kuna watu walipigwa ugali maharage mpaka akasema mimi nikiwa mtu mzima nyumbani kwangu ugali na maharage, wazazi badilisheni vyakula. Unaweza ukasababisha mtoto akawa na ugomvi na chakula. Shakutana na mtu anasema, kansela, mimi kwa kweli hapana. Mimi kwa kweli nikisikia mke wangu kapika ugali na maharage, napita njiani nakula chipsi. Ni mwanaume. Mwanaume namfahamu mimi. Anakwambia mimi napika chips. Bora nile chips njiani. Umepika nini? Ugali na maharage. Hai! Ananunua chips. Baba ana watoto. Mama na watoto wanakula ugali na hali. Kwa sababu gani? Aligonga ugali na maharage mpaka akajiapiza. Siri. Angalia kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 10 unaweza ukaharibu binadamu to the point ambayo akawa na mgogoro na mambo yasiyoeleweka. Kuna watu wanachukia kupendwa kwa sababu alinyanyaswa mpaka ikafika wakati akaamini, mimi hapana, nadhani mimi duniani nimekuja kuchukiwa. Akipendwa anachanganyikiwa. Kwani si mlisikiaga story ya dada mmoja alimwacha mwanaume huko duniani kwa sababu jamaa ana upendo sana? Mlisikiaga ile story ya yule mchezaji? Mlisikia ile story? Anasema kwa nini umemwacha? He is too loving. Yaani ana upendo mpaka sio poa. Watu wakasema wanawake wana shida gani? Wanawake wana sio wanawake. Huyu dada alishapigwa matukio, alivurugwa, haamini kama anastahili kupendwa kiasi hicho. Wewe utamsikia, mimi nataka mwanaume anayenipenda, anayenijali. Akipata mwanaume anayempenda na anayemjali, anaona hapana. Kuna shida hapa. Kuna mtu alishawahi kuambiwa sura yake mbaya mpaka akili yake inamwambia sura yake mbaya. Ukikutana naye ukamwambia wewe dada ni mrembo, kuna namna anasema mimi au unaongea na nani? Si unaongea na wazazi? Yeye mwenyewe haamini kama ana hiyo sura unayomsifia. Alafu wewe ndio unajitahidi kumpenda. Wako wanaume hawaamini kwenye kupenda. Yaani ukimpenda unamvuruga. Hello darling, uko wapi? Wewe mbona unanisumbua sumbua bwana? No, unapiga piga simu. Jamani mume wangu nakujali. Achana na mimi. Mwenzako alikuwa anapigiwa simu na wazazi mara moja. Yaani anaweza kaachwa na wazazi hapo mara moja kwa mwaka. Unaendeleaje? Poa, haya sawa, nilikuwa tunajua. Imeisha. Wewe asubuhi halo, mchana halo, jioni halo. Wewe unanikera. Tafasiri yake ya upendo sio kupigiwa simu all the time. Kuna watu wamekaa kwenye nyumba na wazazi wao, baba yupo kimya, mama yupo kimya. Wakikaa sebuleni baba na mama hakunaga story kwa miaka 10 na kitu. Alichokuwa anashuhudia mama na babake ni vikumbo tu. Wewe ndugu yangu unaongea kama kiredio, utakuja kupigwa vibao. Kwa sababu mwenzako ukiongea anaona kelele. Hiki kikombe hapa. The only thing they know ni noise. Kwa hiyo ukikaa naye ndani ya nyumba mmekaa kimya, kuna namna anakuuliza, are you okay? Mbona umekaa kimya? Kuna watu hawawezi kukaa kwenye ukimya. Especially watoto wetu wa siku hizi, aidha ni katuni inalia, au ni feni inalia, au ni redio inalia, au ni ukirudi na mama nawe unapiga makelele, baba naye anapiga makelele, dada naye anapiga makelele. Hawa watoto wetu siku hizi akili zao haziwezi kuseto. Unashangaa mtu anakaa klabu ina mziki, wewe ukienda unachanganyikiwa, yeye ndo du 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 du, na yuko pale anapiga story, ndio ndio, unashindwa kuelewa, how do you stay here? Kumbe mwenzako ukimweka kwenye ukimya anachanganyikiwa. Nataka nikusaidie kuelewa namna tunavyoharibu watoto na namna tulivyoharibiwa.
That's why lazima ujifunze kurespect namna watu walivyo, kwa sababu wamekuwa programmed kuwa hivyo. Lakini nikasema kuna wale ambao wamedekezwa, kila kitu amepewa, kila kitu anafanyiwa, homework anafanyiwa, chakula analishwa, ana miaka mingapi? 7.5, 8, analishwa. Akilia kidogo, baba na mama mnakusanyana, mnajitahidi kumbembeleza asilie. Mtoto akwazwi, mtoto aumizwi, mtoto akerwi. Mtoto kutoka tu kwenda dukani kujinunulia sijui nini sijui yake, dada kamnunulia mtoto ufresh. Mtoto yupo darasa ngapi? La 4. Atagongwa na bodaboda. Hasifu hizo bodaboda zinamsubiriaga mtoto wako tu atoke ndio zimgonge. Yaani ukikuta mzazi anavyoongea, azifu kuna bodaboda amekaa hivi anasubiria mtoto toka nikubutue. Huwa unajiuliza huyu dada kazi mwenyewe ana miaka 12 na nusu. Kila siku anapitaga na puyanga mtaani hagongwagi. Wewe mtoto wako tu hatagongwa bodaboda bodaboda. Unajaribu kujiuliza ni kwamba huyu mtoto ana death wish au? Hello? Matokeo yake sasa hivi tumekuwa na watoto ambao form 5, mtoto wa kiume form 5, mtoto wa kike anapelekwa na baba na mama form 5. Now, hey, we love her so much, tunampeleka shule kumkabidhi mwalimu huyu mtoto wetu. Mungu atusaidie sana. Form 5. Form 1 naelewa. Hata mimi nilipelekwaga na baba akanishusha hapo na gari, piu, kaondoka zake. Hata mhasibu hakwenda kuongea naye. Alinishusha na gari akaondoka. Mbia pambana. Unalia, baadaye muna machozi yanatisha, maisha yanaendelea. Sasa hivi watoto form 5, baba na mama mmewasha Prado, mnamkabidhi kwa walimu. Huyu hapa. Ana miaka mingapi? 19 na nusu. Sawa. Utagundua na chuo utampeleka. Unaenda na hosteli, hapa ndo unalala, sawa. Hapa na madarasa ndio hapa. Alafu baadaye akimaliza chuo unashangaa mtoto hana uwezo wa kujisimamia. Unaanza kumwambia ukue na wewe. Ghafla tu, yani ghafla kuna muujiza unatokea, mtoto amekua, amekomaa. Wakati alipokuwa anatakiwa kukua, wewe ulikuwa unamzuia kukua. Sasa hivi amekuwa na umbo kubwa, unamwambia kuwa. Mtoto anakuangalia anasema, nakuwa from where? Ndio maana jana nikasema ni vizuri mtoto akukumbushe kwamba yeye ni mtoto. Wewe usimuone mtoto wako kwamba ni mtoto. Utoto ni stage. Binadamu mwenye umbo la kitoto, ni bora wewe umuone ni mtu mzima, yeye akukumbushe kwamba ni mtoto, ili usipishane na transition